Ziko stori nyingi ambazo tunazizungumzia na zinazowazungumzia wachezaji wengi kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini ziko stori ambazo zinawazungumzia pia wachezaji wetu wazawa. Vipi pale tunapolazimisha wachezaji waende kucheza soka nje ya nchi? Je, tumeshajifikiria na kujitafakari kwamba wanapokwenda huko ni mazingira yapi ambayo yanawakuta wachezaji hao? Lakini kwa machache na kile ambacho usichokijua kutoka kwa star wetu nyota kutoka pale katika klabu Yanga Afrika, mabingwa wa nchi, Feisal Salum Toto, tumekuandalia makala fupi ambayo inamuelezea mchezaji huyo na mengi usiyojua kutoka kwake, na tumekusogezea hapa J&R Mtita TV.
Number
Faisal Salum Feitoto Abdallah ana option ngapi?
Faisal Salim. Fei Toto.
Faisal
Faisal Salim with a shot. Goal! My goodness! Did you see that?
ameua. Faisal Salum Feitoto anapeleka pumzi ya moto kwa Bernard David Kakolanya, anaziba jicho kwamba che hawaamini macho yao Simba Sports Club.
Fei Toto brings the house in Mwanza down. What a cracker! What a goal!
Wimbo umegeuka dakika ya
You don't see that more.
Pengine majeraha ndiyo adui namba moja wa kipaji cha Juma Mahadhi, lakini kutokujua sababu sahihi za kupotea kwa Saidi Bahanuzi linabaki kuwa swali la kila shabiki wa soka nchini. Kama pombe zilitupotezea Malimi Busungu, swali linabaki kuwa nini kilichotuyeyushia maajabu ya Mbaraka Yusufu Abedi wa nyakati zile? Bado namkumbuka Haruna Moshi Boban katika ubora wake, kila mchezaji aliyechipukia alitamani kucheza kama yeye. Unafahamu kilichomrudisha Tanzania? Inabaki kuwa historia ya kustaajabisha sana. Siku moja niliwahi kusikia mahali kuna nyota wa Kitanzania aliachana na soka la Ulaya kwa sababu ya kukumbuka chakula cha nyumbani. Mwingine akatamani familia yake, mwingine tetesi zilienda mbali zaidi, eti alimisi sigara kubwa alizokuwa akizipata pale Magomeni Mapipa. Simulizi hizi zinakwenda kukosekana kote duniani, lakini ni rahisi kuzikuta Tanzania, hasa kwa wachezaji waliokulia Dar es Salaam. Bado najaribu kujiuliza ni nini sababu iliyowarudisha Bobani na Faridi Musa Maliki nyumbani. Bado sijapata jibu. Kama Ibrahimu Ajibu anaweza kuwa darasa zuri la wachezaji wenye vipaji halisi, basi anaweza kuwa mwalimu mbaya wa somo linaloitwa maamuzi sahihi. Ukiachana na neno uvivu, kutokuwa tayari kimaamuzi kunaweza kuwa sababu kubwa namba moja ya anguko lake hadi sasa. Kutoka kuwa mchezaji aliyebarikiwa Simba, mfalme wa pasi za mwisho pale Yanga na tegemezi la baadaye kwa taifa, kwa sasa amekuwa mmoja kati ya wakalia benchi pale Azam FC. Nani anayejua sababu ya kuikataa TP Mazembe akiwa katika ubora wake? Binadamu aliyemshauri kuzikataa juhudi za Zahera ndiye anayepaswa kumwonyesha muda katika saa yake ya mkononi. Mtu mmoja aliwahi kusema, siku zote uamuzi mzuri unatokana na uzoefu, lakini uzoefu unapatikana baada ya uamuzi mbaya. Kauli hii natamani iwe kinga kwa Feisal Salum kwa sababu yupo katika kilele cha ubora wa maisha yake kuliko nyakati nyingine yoyote. Sio mabao anayofunga Yanga pekee, hadi kiwango anachokionyesha chini ya Kim Poulsen kinabaki kuwa msaada mkubwa kwa taifa. Ukimkuta Yanga kuna watu wanamuita Iniesta. Ukienda Taifa Stars anakuwa kama mmoja kati ya mafundi halisi wa soka. Sio Yanga pekee, kuna nyakati hata mashabiki wa Simba wanaukiri ubora wake. Naikumbuka sana siku Emmanuel Amunike alipotamani Feisal aichezee Barcelona. Pengine neno Barcelona linaweza kuwa kubwa zaidi, lakini ukweli unabaki kuwa Feisal ni mchezaji namba moja wa ndani katika ligi kuu Tanzania bara kwa sasa. Anaweza kupata timu kubwa Afrika bila ya maswali mengi. Siku moja mwandishi Lewis Carroll aliwahi kusema, mwisho wa kila kitu katika maisha huwa tunajutia nafasi tulizozikosa na uamuzi tuliousubiri kufanya.
Pengine kama ningekuwa Feisal Salum, hiki ndicho kingekuwa kipindi bora cha maisha yangu katika kufanya uamuzi. Uamuzi wa kuwa mchezaji mwingine wa Kitanzania anayefuata njia za Mbwana Samatta au Simon Msuva. Kuwa malaika ndani ya pepo na sio shetani katika moto. Pengine sio mimi pekee, kila Mtanzania anatamani kumuona Feisal katika daraja lingine la soka tofauti na hili la Yanga na Simba, pengine zaidi ya daraja alilokuwa Simon Msuva pale Wydad Casablanca. Aina ya soka lake, utulivu na kufurahia mpira anapopokea inakuwa moja kati ya sababu inayoweza kumfurahisha kila mmoja anayemtazama. Katika kitabu changu cha soka, moja ya jina ninalotamani kuliona mbali na hapa basi ni Feisal. Leo tupo ukurasa wa 21. Pengine nitakapofika mwisho wa kitabu ninaweza kupata maana sahihi ya chaguzi kati ya kuwa malaika au shetani, kati ya kupambana na moyo au mapenzi, kati ya kuamua au kusubiri kuamuliwa. Kwa kile ambacho umekisikia kutoka kwa mchezaji wetu Feisal Salum Toto mwenye asili ya Kizanzibar ambaye anakitwanga katika klabu ya Yanga Afrika, nafikiri mengi mengi umejifunza kutoka kwake. Ili inawezekana pia ikawa funzo na ushauri kwa wachezaji wengine ambao wanahitaji kufikia ndoto kama za Feisal Salum Toto. Jina langu ni David Felician. Makala hii ikiandaliwa kwa uzuri kabisa na Abdul Dunia, lakini nyuma ya kamera ambaye amehusika kwa kiasi kikubwa ni mtaalamu mwenyewe director Adam Almasi. Wakati mwingine na siku njema.